Mimi nataka niseme kwamba hitaji la katiba ni namba moja. Hayo tunayozungumza tume huru na nini, katiba mpya ilikuwa ndio mwarobaini. Mchakato wa katiba mpya ulikwenda vizuri sana, lakini ulifika mahali unapoonekana kwamba ile katiba inapoonekana kwamba inagusa maslahi ya watu fulani, ule mchakato ukawa umesimama mpaka leo. Tume ya Warioba ilifanya kazi nzuri na tulitoa maoni, na yule mzee mpaka leo yupo anazungumza. Unamuona anavyozungumza kwa maumivu, unamuona anavyoshangazwa namna nchi inavyokwenda. Anaweza kusema kwamba viongozi wengine labda pengine ndio hivyo wameingia uoga wale wastaafu, sielewi wanahofia maslahi yao, si wanahofia nini, hawatoki na kuzungumza kwa haya wanayaona kabisa yanayotendeka. Kwa mfano tulitarajia pengine kipindi kile alikuwepo Mheshimiwa Benjamin Mkapa, rais wetu wa awamu ya tano, alipokuwa anazungumza kwamba ikifika 2020 anahakikisha upinzani umekufa, angelitoka kakemea akazungumza. Sasa nafikiri nao pia ni uoga, si maslahi kwa ajili ya mafao ya wastaafu. Tulikuwa na Kikwete, mimi namwamini Mheshimiwa Kikwete ni miongoni mwa viongozi wetu wenye hekima za hali ya juu sana. Lakini Kikwete anapokuwa amenyamaza huwa ninajiuliza kwamba hawa wazee kwa nini wananyamaza? Wanaona kabisa mambo yanavyokwenda sivyo ndivyo. Tulitarajia kwamba watoke wazungumze ule ukweli, lakini tunaona wananyamaza. Wanaozungumza ukweli zaidi ni viongozi wa kiroho. Lakini je, viongozi wa kiroho wanasikilizwa? Nimesema viongozi wa kiroho wanaheshimiwa sana. Nashukuru serikali inatuheshimu sana viongozi wa kiroho, lakini hatusikilizwi, ushauri wao haufanyiwi kazi, hautendewi kazi. Wanashauri vizuri. Tumesikia kiongozi wa KKKT Askofu Shoo amezungumza. Tumemsikia katibu wa baraza la maskofu wa kanisa Katoliki Askofu Kitima amezungumza wazi kabisa. Wanabainisha ni wapi kumeanguka, serikali ifanye nini. Lakini naweza kusema kwamba serikali yetu sio sikivu kwa viongozi wa kiroho. Kama ingekuwa inasikiliza, naamini kabisa taifa letu lingekaa mahali pazuri na amani ingetamalaki na haki ingetendeka.
Pamoja na kuelekea kwenye huo uchaguzi mkuu wa mwaka huu, nini wito wako hasa mkubwa kwa baina ya pande zote mbili, serikali lakini na huyu anayetumikiwa na hii serikali, mwananchi?
Mimi niseme wajibu uko kwa serikali, kwa sababu serikali ndio inayosimamia katiba. Chama kinapompata kiongozi anaapa, manake asimamie katiba. Lakini leo hii tunaona kuna uvunjwaji wa katiba. Kwa mfano, mimi nasikiliza hotuba, unapoona kiongozi anazungumza kwamba hatukuleta maendeleo kwa sababu ninyi mlichagua upinzani. Sasa unaona kiongozi, hivi hayo yanaweza yakatamkwa na kiongozi? Tunaamini kwamba kauli za viongozi zinatakiwa ziwe zilizonyoka, kwa sababu maendeleo hayaletwi na chama kimoja, wa upinzani au chama tawala. Maendeleo ni ya Watanzania wote. Wao wamechagua upande fulani na hawa wamechagua upande fulani. Tunapokuja kwenye swala la maendeleo, maanake kuna balance kwamba maendeleo ni ya nchi, sio ya chama. Tunajenga nyumba moja. Sasa kauli hizi za kwamba kwa kuwa mmechagua chama fulani maendeleo hayatakuja, si kauli sahihi hizo, zinakiuka katiba ya nchi. Kizungumza hivyo maanake unawatishia wananchi, na hasa ufahamu wa Watanzania ni mdogo. Wanaposikia kwa mfano kiongozi mtarajiwa au aliyepo madarakani kazungumza kwamba mahali fulani hawakupata maendeleo kwa sababu walichagua upinzani, huyu anakuwa amekiuka katiba. Na haya ndio hayo tunayozungumza kwamba viongozi wamekuwa wakitoa kauli ambazo zinaleta maswali mengi kwa sisi viongozi wa kiroho na hata wananchi. Lakini wana mahali gani wanapoweza kusemea? Wana dawati gani wanaloweza kuwasikiliza? Viongozi wetu wamezungumza kauli zenye utata mno. Lakini tukija pia tunaona vyombo vya dola, kauli zikiongelewa na wapinzani wanasakamwa sana, lakini kauli zile zile ambazo zina viashiria vya kuondoa amani ambayo inapigiwa chapuo wanazungumza, lakini hawawezi kufuatiliwa wala hakuna hatua zozote zinazochukuliwa.
Mchungaji, wakati tunahitimisha, nimekumbuka jambo. Umemzungumzia Mheshimiwa Rais na kumshauri, lakini anao wasaidizi.
Ndio.
Anao wasaidizi, lakini kiko chama ambacho kinasimamia ilani ambacho ndicho kimeunda serikali. Una neno gani kwa hawa watu wawili, kwa maana ya amini kwenye maeneo haya mawili, kwa maana ya chama kilichounda serikali CCM, lakini pia wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ambao kimsingi ndio wanawajibika moja kwa moja kwa wananchi huku?
Na ndio maana tunasema vyama vingi, kwa sababu vyama vingi vinapokuwepo, hivi vyama vingine vinasababisha serikali iliyopo madarakani iogope, ifuate katiba, isikiuke katiba. Lakini kwa hali ya nchi yetu sasa hivi katiba inasiginwa kabisa, lakini hakuna chochote kinachofanyika. Kwa maana kwamba hata wateule wa rais bado wana hofu, hawawezi kusimamia kile wanachokitamka mdomoni. Wanavyozungumza ni tofauti na matokeo au utekelezaji. Wanazungumza tofauti, lakini utekelezaji unakuwa ni tofauti. Sasa kwa maana kwamba chama kilichopo ambacho ndio kinaunda serikali kina maslahi, lakini rais aliyepo ndio mwenyekiti wa hicho chama. Sasa unaziona, na ndio maana nilikuwa nasema hakuna balance. Ni nani kiongozi ambaye amepewa mamlaka ya kusimamia uchaguzi atakayetaka chama chake kianguke? Hayupo. Ndio maana tunazungumzia tume huru au hitaji la katiba ya Warioba. Vitu viwili hivi, katiba na tume huru, vitalirudisha taifa letu katika utengamano. Taifa letu litadumisha amani. Leo hii tunazungumza amani, viongozi tunaambia hubirini amani. Niwaambia mkuu wa wilaya, nikamwambia sisi amani ni maisha yetu, ninyi tendeni haki, hasa haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Naposema haki, haki nyingi Tanzania zipo. Uhuru wa kuabudu ni haki ya mtu, ipo. Uhuru wa kwenda mahali anapotaka kaishi, hayo tunayaona yako vizuri. Nieleweke kwamba challenge yangu ni eneo hili hasa zaidi, ni eneo la haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini kwenye mambo mengine nashukuru nchi yetu iko vizuri.